Maelekezo juu ya namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya kusambaa kwa virusi vya korona nchini Tanzania. Wapendwa baba maaskofu, mapadre, watawa, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, sisi maaskofu wenu, kwa kuzingatia taarifa ambayo ilitolewa na serikali kuhusu kugundulika kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini na maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020 ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivi nchi nzima, tunatoa maelekezo yafuatayo kwa waamini wote kuhusiana na huduma zetu za kichungaji Katoliki. La kwanza, kuhusu sala. Tunawaomba waamini wote kusali sala maalum ili kumuomba Mungu atukinge dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda kwa mkono wake na kuwaponya wale wote ambao wamepata maambukizi haya, na wataalamu wetu wafanikiwe kupata ufumbuzi wa kisayansi kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Sala hii ni jukumu la kila mmoja wetu na jukumu la pamoja kama kanisa kitaifa. Kutakuwa na sala maalum itakayotolewa na maaskofu, lakini kila mmoja wetu anaweza kusali sala ifaayo kadiri inavyoelekezwa na askofu jimbo. Ni wakati sasa wa kusali na kufanya toba kama taifa ili kujiunga na Muumba wetu. La pili, kuhusiana na ibada mbalimbali za kiliturujia, tunawaagiza kuzingatia taratibu za kujikinga na virusi vya korona kadiri serikali ilivyoagiza. Hakikisha kutumia maji safi kwa kuosha mikono kwa sabuni mara kwa mara unapokuwa nyumbani kwako na unapokwenda kujumuika na wengine katika shughuli za kiibada. Maji ya baraka ya kuchovya kwenye milango itasitishwa kwa muda na tutatakiwa kutumia maji ya baraka kadiri tutakavyoelekezwa kijimbo. Wakati wa kutakiana amani, tusipeane mikono, bali waamini wafumbe mikono na kuinamiana kwa heshima. Waamini watakomunika kwenye mikono tu. Mapadre wazingatie hili wanapokomunisha waamini hao. Mapadre wanapoadhimisha misa pamoja, watakomunika maombo yote mawili kwa kuchovya Hostia takatifu. Waamini wote wanaombwa kutoshiriki ibada ya jumuiya ndogo ndogo kama unajisikia kuumwa. Badala yake washiriki ibada na huduma kwa njia ya redio na njia nyingine zitakazoelekezwa. Kila mwamini ajitahidi kutumia vitabu vya sala vya kwake. Wale wote wanaohesabu fedha za matoleo watumie sanitizers kwa ajili ya kusafisha mikono. Tatu, kuhusu huduma za sakramenti. Wagonjwa watapakwa mafuta kwa kutumia pamba na padre, na mapadre wanashauriwa kuambatana na wahudumu wa afya wanapokwenda kwa wagonjwa. Wakati wa kupokea sakramenti ya kitubio, padre anayeungamisha na muamini wasiangaliane uso kwa uso, na kiti cha kitubio kisitumike, bali maungamo yafanyike katika sehemu ya wazi kwa kuzingatia sheria za maungamo. Maana yake, ikiwa padre anatazama kama nilivyotazama mimi, Mwamini atazame upande mmoja, wakae mbali kidogo, lakini wengine wakae mbali kusudi siri ya kitubio iweze kutunzwa hapo. Maadhimisho ya Juma Kuu. Ibada ya kuabudu msalaba, ishara ya wokovu wetu, itafanyika kwa kuinamia msalaba bila kuugusa. Sisi maaskofu wenu tutaendelea kutoa maelekezo kadiri serikali yetu itakavyoendelea kutoa miongozo na maelekezo jinsi ya kudhibiti maambukizi katika nchi yetu. Mikutano yote ya vikundi vya sala na vyama vya kitume vitasitishwa kwa muda. Neema na amani ya Kristo viwe nanyi siku zote. Ni sisi maaskofu wenu. Imesainiwa na Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.